Sana kwamba mwezi sijui itakuwa, lakini mwanamke ambaye anajitambua kweli anajua kwamba nina uwezo wa kufight, hakuna kitu kitakachopinga. Amen. Nina uwezo wa kupambana, kwa sababu hata wanawake wengi wengi huwa wanaolewa kwa sababu ya maisha magumu nyumbani kwao. Sasa hii sio point, sio msingi. Huwezi ukawa na ndoa nzuri uliolewa kwa sababu ya maisha magumu. Hapana. Kama uko hapo uliolewa kwa sababu ya maisha magumu, inatakiwa kubadilisha mfumo, kubadilisha mtazamo haraka sana, kwamba hapa mimi isitafsiriwe kwamba niliolewa kwa sababu ya maisha magumu. Jitafute uwe wewe, uweze kujisimamia vizuri mwenyewe. Binti akikosa kujisimamia vizuri mwenyewe, anapata ushawishi wa kipumbavu pumbavu, akili yake inakuwa haijanyooka, haiko sawasawa, haina msimamo, haiwezi kudefend, haiwezi kutetea vitu. Ni tatizo kubwa sana. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na mabinti ambao wako imara, wanaofanya kazi. Fanya kazi, usikimbilie ndoa. Ndoa haina mambo mazuri, kwa sababu kama ujana wako, binti wako umekuwa na changamoto, ndoa ninakuhakikishia itakuwa na changamoto mara mbili yake. Amen. Amen. Ni muhimu sana. Ni muhimu sana. Ni lazima kijana awe amejitafuta, amejipata, na binti amejitafuta, amejipata. Hawa watu wakikaa pamoja watafanya mambo makubwa sana, wataishi vizuri sana bila stress. Inawezekana. Lakini kama hapa kijana hajajitafuta wala hajajipata, bado anaendelea kupuyanga, na huyu mwingine naye hajajitafuta, hajaridhika na maisha yake, hajawahi kuyafurahia maisha yake. Usifikiri kwamba kuna mtu atakuja kukuletea furaha. Haipo. Narudia tena, haipo. Furaha ya kweli haitoki kwa mtu mwingine. Furaha ya kweli iko ndani yako. Siri ya mafanikio makubwa iko ndani yako, haiko kwa mume wako. Mwanamke anaweza akiamua kuweza, sio akiwezeshwa. Anaweza akiamua kuweza, sio kuwezeshwa. Ukisapotiwa na huyo jamaa utaferi. Vitu vya kusapotiwa, vitu vya kupewa pewa hivi vya pokea pokea, utakuja kutoa bila kupenda. Utatoa vya kuumiza bila kupenda. Mwanamke unaweza ukiamua kuweza, mwanaume anaweza akiamua kuweza. Nyuma ya mafanikio ya mwanaume yoyote aliyefanikiwa, asilimia kubwa ni mwanaume peke yake. Alisimama, kapambana, kafight. Mwanamke yoyote aliyefanikiwa leo hii, utakayemwona mwanamke yoyote aliyefanikiwa, sio kwa sababu ya mwanaume aliyeko nyuma yake. No, external support, support ya mazingira ya nje huku ni kiasi kidogo sana. Kama vile darasani jinsi ilivyo, mwalimu akifundisha vizuri, shule ikawa iko vizuri, ina mazingira mazuri, itakusaidia wewe kwa asilimia 25 katika ufaulu wako. Lakini asilimia 75 mwanafunzi ni mwenyewe anapambana, elimu yake na maarifa yake mwenyewe. Asilimia 75 iko kwako. Asilimia 75 ya kuona wokovu mzuri ni wewe, sio mchungaji, ni wewe. Amen. Amen. Mambo mazuri yako kwako. Asilimia 75 unazo wewe. Asilimia 75 ni kibanda kikubwa, ni A. Asilimia 25 ukitegemea za mchungaji peke yake, ukitegemea hizi tunaomba pamoja hapa peke yake, ni asilimia 25, ni F, umeferi. Lakini kuna asilimia 75 za kwako peke yako. Ukichanganya na hizi 25 utapata A nzuri yenye marks nyingi, inapendeza na meremeta, umepata 100. Lakini huwezi kupata 100 hivi hivi kwa sababu ya kutegemea support ya nje. Hata kama mume wako yuko vizuri vipi, lakini swala la kuwa na mafanikio ya kweli ya kwako wewe hayategemei mume wako, hayategemei mpenzi wako, hayategemei nani, yanategemea wewe, yanakuangalia wewe. Tuwe makini, tukumbuke hilo, tusije tukasahau. Tutakapofika mbinguni utaulizwa wewe. Adamu aliulizwa yeye, uko wapi wewe? Alipotoa tu sababu kwamba ni mwanamke uliyonipa, tayari X, umeferi tayari, umeshaanguka. Na ndio kosa kubwa alilofanya Adamu, sio kuanguka, sio kula tunda. Kula tunda haikuwa kosa kwa Adamu. Adamu kosa lake kubwa ni kusingizia mwanamke uliyenipa. Kwa maana nyingine, Mungu wewe ndio uliyesababisha. Usiwe na masingizio. Wengi tulio maskini tumeferi, tumekuwa tuko na hali duni ni kwa sababu ya kwetu sisi wenyewe. Usiseme mazingira magumu, usiseme nilikuwa kijijini. Kuna watu wako kijijini na wanatoboa vizuri.
Amen. Amen. Usiseme kwa sababu ya mume wangu alinitelekeza. Hapana, ni wewe. Hebu nisikie wamama, tuseme ni wewe. Sema ni mimi. Ehe. Huku usiseme kwa sababu ya mwanamke niliyekuwa naye amenifilisha, amefanya. No, ni akili yako wewe ya kukaa vizuri kwenye mstari unaotakiwa ulionyooka. Ni wewe mwenyewe. Haya mahubiri nazungumza hivi, niangalie mimi mwenyewe. Ni mimi mwenyewe. Kama kuna mambo nimefanikiwa kwenye maisha yangu, ni mimi mwenyewe, na utapewa thawabu wewe. Ni raha sana ukijua hilo, hutahitaji sapoti, hutahitaji mtu akupongeze ndo uendeleze uongeze bidii. Hapana, kwa sababu utapongezwa wewe, na kama ukiferi utahukumiwa wewe wewe mwenyewe. Ukishindwa kuwashepu vizuri watoto wako ni wewe. Napenda sana hii. Mwanamke ni mkandarasi wa nyumba, na ndio maana ni jambo muhimu sana. Tunahitaji kuwa na mafunzo mengi sana kumtengeneza mwanamke kuliko mwanaume, kwa sababu mwanamke ndio mkandarasi wa kila kitu, ndio anayeamua hatima ya kila mtu ndani ya nyumba. Ukitaka tuwe na baba goigoi, baba zube, ni mwanamke jinsi atakavyomtreat. Ukitaka tuwe na watoto wazembe, watoto wachafu, watoto wasiokuwa na akili, ni mama. Na katika uzazi kwenye biolojia iko hivi, mwanamke, mbegu za mwanamke ni XX, XX. Tuko pamoja? Mbegu za mwanaume ni XY. Y katika hizi herufi nne ziko ngapi? Y ziko ngapi? Moja. X ziko ngapi? Chochote alichonacho mtoto 75% amechukua kwa mama. Chochote alichonacho mtoto 75% amechukua kwa mama. Imehakikishwa kisayansi kwamba akili za mtoto 75% zimetoka kwa mama. Unataka kupata mtoto mwenye akili, kaangalie mama alikuwa yuko vipi darasani, anafanya fanya vipi maisha yake. Unaweza ukawa na akili vizuri wewe, lakini ukipata mama bomu, ukipata mwanamke bomu haelewi kitu, utapata watoto wajinga, utapata watoto wasioeleweka. Ni muhimu sana. Haijalishi mwanaume yuko vipi. Mwanaume ana nafasi yake nyingine kabisa ambayo ni nzito na iheshimu sana, lakini mama ana asilimia kubwa sana. Tusidharau kwamba ni chombo dhaifu, ana mambo mengi, ni kitu delicate, kinahitaji akili nyingi. Ni kitu delicate, ni kama glass, ina thamani kubwa, inahitaji umakini mkubwa wa kutunza. Amen. Kwa hiyo sio kitu cha kukipuuzia, sio kitu cha kukidharau. Ukipata binti, ukipata mtoto wa kike, una kazi kubwa sana mama ya kumshepu awe kweli mama anayeweza katengeneza kiongozi, anaweza kamzaa spika wa bunge, anaweza kamzaa mtu ambaye ana mawazo yanayoweza kusolve matatizo ya nchi. Amen. Ni kitu cha muhimu sana. Ni kitu cha muhimu sana. Mama unatakiwa kusimama wewe mwenyewe. Usiangalie sijui nani yuko nyuma yangu, unahitaji kusimama wewe mwenyewe. Kuna mahali utakwama, utamwomba msaada mumeo. Kuna mahali utakwama.